Pamoja nasi milele yote. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Lakini mbali na kwamba Yesu amesema hivyo, walio wengi hatumpendi Yesu Kristo. Amina. Wengi hatumpendi Yesu Kristo, lakini tunayapenda yale yanayotokana na yeye, lakini hatumpendi Yesu Kristo. Unajua Yesu amesema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unajua miongoni mwa amri ambazo Yesu alisema ni pamoja na kwamba muwe watu wa kukesha mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Wakristo wa sasa hiyo amri tumeipuuza. Ndio maana Yesu Kristo anakosa ujasiri wa kumuomba Baba yake atukirimie Roho wake ili kwamba akae nasi milele. Roho wa Mungu ni nuru, akikaa ndani ya mioyo yetu, kila litokanalo na giza haliwezi kukaa tena ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ni nuru. Roho Mtakatifu ni mafuta. Akiwa amekutawala, mambo yako lazima yawe marahisi, mambo yako lazima yawe mepesi. Haijalishi wengine wanafanya mambo hayo kwa ugumu kiasi gani, lakini Roho wa Mungu akisimama na wewe, unakuwa na wepesi wa kuhitimisha na kutimiliza hatima zote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Kwa tumeaswa tumpende kwa kuzishika amri zake, kisha muombe Baba ili atuagizie Roho Mtakatifu aishi ndani yetu. Amina, hata milele, akaye akitusaidia katika nyakati ambazo ni ngumu na zina changamoto.
Amen.
Kwa nini aletwe msaidizi? Inaonyesha kwamba duniani viko vitu vigumu ambavyo akili zetu na nguvu zetu haziwezi kuvifanya zikiwa zenyewe, zinahitaji msaada kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu akatoa zawadi ya Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu ili kutusaidia masuala yaliyo magumu ambayo akili zetu na ufahamu wetu na maarifa yetu na ujuzi na nguvu yote tulionayo haiwezi kututoa kwenye mazingira kama hayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Watu wa Chankamba, haleluya. Watu wa Chankamba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anayesifiwa wakati huu ni Yesu Kristo aliyekufilia wewe, sio baraka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameandaa ujumbe mzuri kwa ajili yako. Mwambie mwenzako usikubali kutoka kama ulivyoingia. Usikubali kutoka kama ulivyoingia.
Amen.
Usikubali kutoka kama ulivyoingia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu amelileta badiliko ndani yako. Mwambie mwenzako Yesu amelileta badiliko kwenye maisha yako. Amina.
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 Amen.
Amina. Basi tusome tena mstari mwingine unaolandana na hiyo hiyo mistari. Kuna mstari wa 20. Yesu Kristo anaendelea kukazia, anasema kwamba siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Amina.
Amina.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Yeye mwenye amri za Kristo ambaye yuko nazo, huyo ndiye anayempenda Kristo. Haleluya. Unataka Yesu Kristo adhihirike kwenye maisha yako, unapaswa kumpenda kwa kuzishika amri zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine atajiuliza, amri hizi tunazishikaje? Au ni kwa kusoma maandiko na kuhakikisha kwamba maandiko yanakaa kwa wingi ndani yetu? Tutamzishikaje hizi amri? Nikwambie kitu cha kwanza katika kuzishika hizo amri ni kuzielewa kwanza.
Uhakikishe kwamba kitabu hicho cha Torati hakifarakani na wewe. Uyatafakari yale yaliyoandikwa ndani ya hicho kitabu mchana na usiku, kisha ukishatafakari na kuyajua vizuri, upate kuenenda katika hayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina, amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo utamdhihirisha Yesu Kristo.
Amina.
Ili kwamba uweze kumdhihirisha, hakikisha hayo maandiko yanakaa ndani ya moyo wako, kisha unayaishi, unaenenda sawa sawa na hayo maandiko, haupindi kushoto wala kulia, unaenda sawa sawa na yanakokuelekeza. Hapo ndipo utastawi, hapo ndipo utamdhihirisha Yesu Kristo. Haleluya! Ukimpenda Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake, kwa kuishika sheria yake na kuiishi kama inavyostahili, hapo ndipo anadhihirika, hapo ndipo atadhihirika. Yesu akishadhihirika, magonjwa yatakimbia yenyewe, mapepo hayatakaa kwenye uwepo wa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni moto wao. Akishakaa ndani yako, akidhihirika kwenye maisha yako, kila aina ya uchafu utakimbia. Haleluya, haleluya! Ni wakati wa kumdhihirisha Yesu Kristo. Ni wakati ambao tunapaswa tumdhihirishe Yesu Kristo. Tunapaswa tumdhihirishe Yesu Kristo.
Amina.
Tusipambane na wachawi kimwili. Amina.
Amen.
Tusipambane na wachawi kimwili, kwa sababu wao hawapambani na sisi kimwili. Mchawi hatakuja kukupiga ngumi mchana, atakusubiria ukiwa umelala, ndipo atakuja akumende na kuvizia na kuingiza vitu vya ajabu ambavyo vitapelekea kesho yake utajikuta umeamka ukiwa ni mdhaifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu akiwa hai ndani yako, Yesu akiwa hajalala ndani yako, wachawi hawawezi kuchezea mwili wako, kwa sababu mwili wako unafanyika kuwa hekalu lake. Kwa hawezi kuruhusu uchawi uharibu hekalu lake, hawezi kuruhusu magonjwa yaharibu hekalu lake, hawezi kuruhusu mapepo yakakaa ndani ya hekalu lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona hayo yote yanatokea, ujue nguvu ya Mungu ndani yako imepungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu wako awe hai Bwana. Matatizo mengine ulionayo ni kwa sababu Yesu uliyembeba amelala. Yesu uliyembeba amelala, hajui kinachoendelea. Na kilichosababisha alale, haujakaa kwenye maelekezo yake, haujafuata sheria zake. Kwa kama hujafuata maamri zake, haujaenenda sawasawa naye, hawezi kuamka.
Ndio.
Ili kwamba amke, unapaswa kuhakikisha kwamba unazishika na kuziishia sheria zake. Hapo ndipo Yesu uliyembeba ataamka na hatalala tena. Atakuwa pamoja nawe usiku, atakuwa pamoja nawe mchana. Wachawi hawatakatiza kwenye mji wako. Haleluya! Magonjwa hayatasumbua uzao wako, kwa sababu yeye kama milima inavyozunguka jiji la Yerusalemu, ndivyo naye anavyowazungukia watu wake. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usikubali Yesu alale ndani yako. Hebu mwamshe awe hai masaa 24, siku 7 zote za wiki, miaka 300, siku 365 za mwaka, siku 366 za mwaka. Usiruhusu Yesu akalala ndani yako hata siku moja. Hakikisha unamwamsha kwa kuyafuata maagizo yake. Hakikisha unamwamsha kwa kuzifuata sheria zake. Ziko faida nyingi za kumfuata Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya. Ziko faida nyingi za kumfuata Yesu. Yako manufaa mengi sana. Unataka kazi yako ikuletee manufaa, weka ndani ya Yesu.
Ndio.
Weka ndani ya Yesu, na yeye kisha akae ndani yako. Akishakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, atadhihirika kwenye shamba lako. Hakuna wachawi watakaoharibu mazao yako. Atadhihirika kwenye uzao wako. Watoto wako hawataugua magonjwa yasiyoeleweka. Wachawi hawatachezea uzao wako. Uzao wako utakuwa kama uzao wa moto. Kwa zile nzi na mbu na vingine vijidudu vya Ajabu ajabu havitaweza kusogelea uzao wako. Haleluya! Kwa sababu utafanyika kuwa uzao wa moto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Unajua, katika kitabu cha Waibrania Mungu amejitambulisha kama moto ulao. Amina. Lakini katika